Kanuni na zinaamua vipi? Kwa maana mtu ambaye hajatokea katika mchezo anatakiwa akatwe pointi 15.
Mimi nimekurudisha nyuma, mimi sijaenda kwenye mwisho. Mimi nimeanza kwenye chanzo. Si umeelewa? Chanzo kimeanzia wapi? Hata hiyo kamati iliyokaa iliyosema kwamba mechi tuahirishe, walianza kwenye nini? Kwenye chanzo. Kwa nini mmewakatazia wasiingie uwanjani? Hilo tu. Kazi kwenye pesi tu. Bwana Yesu, mmekuja na babu zenu. Mmekuja tuna Costa tatu, ingieni. Tunawapenda dakika 15. Mkimaliza na nyinyi mnakuja mnamalizia shughuli zenu. Mbona
Kwa maana labda alikuwa anaogopa labda mngefanya ubao ubwela.
si ndio nakueleza nakwambia hivi, Yanga waoga. Uoga wa Yanga umeanzia hapo. Si ungewaruhusu waingie. Yesu mnajiamini? Yesu mmeweza kutufunga? Mkaturuhusu tuingie sisi tucheze game nani? Tufanye maamuzi tena dakika 15 tu. Si nusu saa. Tungetoka. Alafu nyie uwanja mnakesha nao mpaka asubuhi. Kwa hiyo Yanga inaonekana ndio walitukwepa sisi. Sio sisi. Yaani Yanga ndio walitukwepa sisi.
So kufungwa mara 4 mfululizo ni kitu ambacho kimekuogopesha.
Bado hujanielewa bwana. Nakuuliza, nasema hivi, walitukwepa sisi. Yanga wamechungulia goli tatu nilizokuambia, zile goli tatu wamezikwepa. Nilikwambia zile goli hazitoki. Yanga watatumia mizengo hiyo mechi hata isichezwe. Mimi si nilikwambia mimi mapema. Mimi naona. Nilikwambia hivi, zile goli tatu zilikuwa ndani ya neti. Yanga kuzitoa kwa hawana uwezo huo. Mbinu gani tutumie? Tuwazuie Simba siingie wapi uwanjani, watasusa.
Ulijuaje mchungaji?
Mimi sinaona.
Unaona vipi?
Sasa haya mambo yako, haya mambo yangu mengine.
Tuambie mchungaji.
Haya mambo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla goli tatu zile Yanga ishaziona. Naanza upya tena ili watu waelewe, kwa sababu watu hawajaelewa. Simba wamekuja na msafara. Mpaka wapi? Taifa. Wanataka kufanya nini? Wanataka kufanya mazoezi. Kama wanataka kufanya mazoezi, meneja wa uwanja unasema huna habari. Viongozi wakubwa wako si wapo? Tunawaruhusu nusu saa tu wacheze. Mabausa Yanga wametanda, ampiti, ampiti, gari haingii, haingii. Ina maana wana maagizo. Sio mpaka hapo. Nguvu kubwa imetumika mabausa. Hata ukiangalia barua ya kutoka TFF imesema mabausa wa Yanga. Barua ya Simba, mabausa wa Yanga. Hao ndio waliozuia Simba zisifanye mazoezi. Yanga walichungulia watafungwa goli tatu zile nilizosema.
Kwa maana Simba mlikuwa
Ngoja kwanza hujaelewa. Ngoja nielewa, ngoja sehemu hiyo.
nakusikia mchungaji. Nakusikia mchungaji.
Sehemu hiyo ngoja tuelewane bwana. Mimi nakujua wewe ni Yanga. Yaani iko hivi, zile goli tatu ziko ndani ya neti. Sasa nikwambie hivi, kuzitoa Yanga hawana uwezo. Mimi nilikwambia mapema kabla ya mechi. Sikwambia Yanga uwezo hawana, watatumia hila mechi isichezwe.
Kwa maana mlikuwa mnataka kuingia wazee pamoja na mbuzi, ndio maana Young Africans
Bado hujanielewa bwana swali langu, swali langu la msingi. Wewe unakimbia mimi nasema kwenye swali la msingi. Yanga waliweka mabaunsa wao kuizuia Simba. Na hiyo kwenye barua TFF imo, TFF wamesema, Simba wamesema kwamba mabaunsa wa Yanga wameizuia Simba. Sasa mimi nikajiuliza swali, ndio mimi nakuuliza hata wewe sasa. Kama Yanga anajiamini yuko vizuri, si angeturuhusu nusu saa tuingie tufanye mazoezi afu tutoke? Kwa nini alikataa? Maana yake walichungulia kwamba zile goli tatu ziko ndani ya neti, haziwezi kutoka. Tufanyeje tuwazuie? Watasusa.
kwa muda mkimbia.
Wao ndio wametukimbia sisi. Sisi mimi naenda kwenye chanzo, wewe unaenda mwishoni. Mwanzo. Ina maana Yanga ingeingia, angekula zile tatu na washachungulia washaziona. Na nishakwambia hawana uwezo kuzitoa zile goli tatu. Silikwambia mapema mimi. Nikwambia uwezo Yanga kuzitoa zile hawana. Labda mechi iahirishwe. Je, mechi imeahirishwa haijaahirishwa?
Imeahirishwa.
Sasa mimi nikisema kitu kinakuwa. Kwa hiyo mimi nikwambia unakauka utakauka kweli. Nikwambia kesho utakuwa hivi utakuwa hivi. Watu wananiuliza kwani wewe umekuwa nani? Niko kama nani? Huu ni moto mwingine huu. Nikwambia kitu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokueleza kwamba hivi Yanga wameikimbia Simba Sports Club.
Nani alaumiwe mchungaji?
Wakulaumiwa ni Yanga Afrika. Wewe unauliza chao, unauliza sababu. Yanga Afrika ndio kulaumiwa. Kwa nini wakimbie wenzako? Sasa hivi imegeuzwa eti Simba ndio wakakimbia Yanga. Hawajaenda kwenye chanzo, ipo wanzake imeanzia wapi? Wameenda mwisho. Wewe Yanga unaifunga Simba siku zote. Mteja wako ushaanza kumfunga. Kumruhusu aingie hapo kwamba ingia, fanya mambo yako unayofanya, lakini kesho nakubonda tena. Si kwa simple tu. Ingia, fanya unayofanya wewe, ukiingia hapo nakubonda tena. Si kwa simple tu. Ila yeye ameweka wametanda hivi mpaka gari. Hamna kuingia gari. Haina kuingia gari. Watu wanabembeleza hakuna kuingia gari. Wakaambiwa basi wachezaji tu waingie, akasema hatutaki. Sio ndio mpaka hapo. Naona sasa hivi ushaanza kunielewa. Sasa shida ilianzia kwa Yanga. Yanga ndio amesababisha matatizo yote haya Yanga. Ila leo Simba anaonekana amekimbia. Hao watu wametafuta kichaka cha mwisho. Kichaka cha mwanzo Yanga ndio walikimbia Simba. Waliona goli tatu, wakaona escape. Wanatumia mbinu gani ndio hiyo kuwazuia.
Hawapeleki timu.
Sasa hivi wanasemaje? Wanasema eti oh bwana si ligi hatutacheza. Hizi tatu za wanazo hata kama ikiwekwa mwaka kesho. Tatu wanazo. Hizi na hama na wao.
Wanatembea nazo.
Hizi wanatembea nazo mpaka wafungwe.
Ndio wataishi kwa amani. Sasa wanasema eti oh, bwana hata wasipocheza tukicheza mwakani wanazo hizo tatu.
Mtajie wafungaji.
Sasa hii kwa sababu mechi mimi ni sio nitaka kutaja. Kisheria nikaona niache, haitaleta afya nzuri.
Naomba mtajie, sio kimbie, umenili umeondoka.
Wafungaji bwana, mimi sikuficha bwana, naamua kweli kusema kweli.
Sema ukweli.
Mfungaji alikuwa ni Abdurazak Hamza. Goli la kichwa. Sio mnaelewa mpaka hapo?
Utabiri wako.
Sio utabiri wangu ndio hivyo ingekuwa. Nisikilize mimi, sio hamna cha utabiri ndio hivyo hivyo.
Jana hiyo ambayo Abdulrazak Hamza
Ni kwamba kwa Yanga anafunga kuchapisha. Cha kwanza kabisa Ateba angefunga goli na Mukwala angefunga goli.
na
La tatu angefunga yeye Hamza. Magoli haya kipindi cha kwanza ingepatikana magoli mawili, kipindi cha pili Yanga angefunga goli hili moja dakika ya 85. Sikiliza habari hiyo. Sasa Yanga nao watundu wamechungulia tutafanyeje? Na mimi najua na wao wanajua. Hapo tumekutana frequencies mbili. Wao wanajua na mimi najua. Sibona kazi hiyo. Mimi kwani mimi ngoja ndugu mtangazaji, sema nilivyosema kabla ya mechi nisemeje? Kuna goli ngapi?
ulisema goli 3.
Nikamwambia hizi hazito. Sema mwenyewe.
Hazitoki.
Kama kutoka mechi labda ivunji.
Imevunjika.
Sasa imevunjika haijavunjika? Watu wanajua wananichukulia tu mchungaji tu. Mimi mchungaji hivi, nichukulie tu hivyo hivyo. Mimi ni habari nyingine. Mimi nakwambia kweli. Sio kwamba watu nawatisha. Ukisikia mtu akwambia mchungaji habari, mimi nikisema kitu kinakuwa. Sijawahi kusema kitu karibika. Mimi niliwaambia Yanga ili wanusurike labda mechi ivunjike. Je, mechi imevunjika haijavunjika?
Imevunjika.
Hizi watatembea nazo goli tatu nakwambia hivi. Hata tukicheza mwakani goli tatu ziko pale pale. Hata Yanga akishuka daraja tunaye. Goli tatu mpaka ziingie kwa sababu hii ishatengenezwa tayari. Labda Yanga ivunjike. Sio unanielewa mpaka hapo? Huyu ni mchungaji kaja kivingine na mwaka mwingine mambo yanabadilika. Sasa watu wanachukulia tu poa poa, wanachukulia poa mimi. Wewe usione natembea kwa mguu unachukulia poa, utakwenda na maji. Mimi kitu nikisema lazima, ndio maana kitu kama siwezi na nyamaza kimya. Nishakwambia hivi Yanga nusura yake mechi ivunjike. Lakini tatu ziko pale pale. Yanga walichungulia. Roho inakuuma kwa sababu na wewe ni Yanga. Yanga walichungulia wakaona tatu ziko, hawana uwezo wa kuzitoa. Tufanyeje tuwazuie Simba wasiingie? Na kweli walifanikiwa. Mabouncer walikuwa wengi. Mama yangu we. Kila wakizunguka gari wamba aingie. Hivyo kuzuia Simba kazi nyepesi. Wakaja kamishina akamwambia haichezwi. Akaja manager akamwambia haichezwi. Polisi walikuwa na kingora mbele. Wakamwambia mechi hii haichezwi. Wote bosa Yanga nini? Wametanda wakasema na mkifanya tunavunja vioo. Simba akaona isiwe tabu hao. Wakageuza gari yao na wazee wao hao wakaondoka zao. Anasema eti kwenye gari ya nyuma ilikuwa na mbuzi, si na kondoo na ng'ombe. Watu wa Yanga bwana waongo. Eti ile basi eti ilikuwa na mbuzi, kondoo, watu wengine walikuwa wamevaa mashuka. Ah, watu wa Yanga. Acha tu. Kwa hiyo kwa ujumla goli tatu Yanga wanazo. Iwe mwakani, iwe mwaka kesho kutwa, Yanga wataendelea kuhangaika na hizi goli tatu. Yeah.
Maliza na chochote mchungaji.
Chochote ni kwamba mimi nimefurahi bodi ya ligi imetumia busara. Umeona bwana? Imetumia busara, mechi imeahirishwa. Yanga wao kama watagoma kususa wasuse. Kama watasusa waendelee kususa, lakini goli tatu wataendelea kutambaa nazo. Sio umeelewa mpaka hapo? Iwe mwakani iwe lini, tatu bado wanazo. Hizo zipingiki wataendelea kutembea nazo.
Pumzi ya moto inaendelea.
Vile vile moto haujasimama huko pale pale. Waseme kwamba watacheza ligi, sisi tunaendelea na ligi. Alafu sasa hivi wanawatisha eti viongozi wa TFF eti yule afunyie kama nani? Wale hawaondoki na ligi itachezwa kama kawaida. Kwa sababu Yanga washajifanya kwamba eti wao ndio kila kitu, hamna cho kila kitu. Nchi hii timu zote ziko sawa. Wewe usijifanye kwamba eti wao ni zaidi kuliko timu zingine.
Kwa hiyo ndio ubaya bora ambao umezamilia Simba Sports.
Sasa hivi neno la mwakano wa babofu mchezo nini? Kwanza tu usiku tu kwamba tucheze mechi, kila mtu atucheze mechi, tucheze mechi. Huo ndio ubaya ubwela msimamo kama hujawahi kutokea. Hiyo ndio Simba inayokuambia mwaka huu ambaye ina mchungaji katikati. Wewe mchezo nini? Kwa hiyo bwana kwangu ndio hayo. Msione kama najisifia sana lakini ndio nilivyo. Mimi ukweli na usimamia na kitu kama kipo nakisema vile vile. Kama siwezi na nyamaza kimya. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.